Mimi ni Asa, mimi natoka Maralal, kama washofi wenyewe mimi nafanyanga. Na nilisimama na nguli yangu 7,000, yangu nikaanza kuzungusha shanga. Hapo sasa hivi nashukuru nina kibanda yangu. Sana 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 ni wageni wa kutoka nje, wazungu. Wakati kama biashara iko nzuri, wakati kuna wageni, sitaki kudanganya, yani per day hata 15,000 kuja chini 8,000 ama 10,000 kwa siku. Mwingine anaweza kuja kuchukua kitu, ananiambia hapa sina pesa, naenda kwa room, pesa ziko kwenye kwa room, nangoja after 30 minutes na kuletea pesa zako. Mwingine anaweza kuambia niandikie jina langu nitengenezee na bracelet kama hii. Kwa sasa hii sina pesa, lakini nitakuja baadaye kuchukua jina lake. Sasa at the end of the day mwingine namngojea mgeni, namngojea mgeni, mgeni kumbe hata ameshaenda zake. Kitu ambacho kinafanya biashara ikuwe chini ni hali tu ya usalama ya Kenya. Nataka niwe pia pengine kwetu niwe na biashara yangu kubwa, mambo yangu mengine pia watu nitafute pia familia yangu pia nioe, niwe na maisha mengine mazuri, niko nyumbani. Huwa naangalia kitu ambayo siko new fashion, hapo ndo huwa naleta sana kwa duka kwa wingi, kwa sababu najua pia watu pia wanaenda siku hizi na kitu ambayo iko on fashion kama saizi. Na usiwe mtu ambao una tamaa. Hata pengine as example ukiona mwenzako anauza na wewe hujauza, yani be happy the way you are every day. Na wewe mtu mwenye heshima, kitu ya kwanza, na ujue pia kuongea na watu. Sasa mimi ni Asa, mimi natoka Maralal na mimi ni boss.